Kurejea kwa teknolojia ya kisaki katika uzalishaji wa chakula nchini kumekumbwa na hisia tofauti. Wanaounga mkono wakishikilia kuwa kutumika kwa teknolojia ya GMO ni hatua muhimu katika uzalishaji chakula. Wanaopinga wanaelezea athari za kisaki kiuchumi na hata katika mazingira. Brenda Wanga na taarifa kamili.
Kuondolewa kwa marufuku ya vyakula kisaki au GMO miaka 10 baada ya marufuku hii kuwekwa kumeibua mdahalo kuhusiana na nafasi ya teknolojia kwenye chakula nchini. Swali la kukumbatia au kutokubali teknolojia ya GMO limekuwa lenye mdahalo mkali kwenye sekta ya sayansi na afya, kila mmoja akiwa na sababu zake.
Well, genetically modified organism is just any organism that has been improved for a particular function. The function can be to produce something that is beneficial, or it could be to tolerate something that is harmful.
So do we want to go that way as Kenyans? No, we are not ready to go that way. You'll hear the BT cotton that is, or BT maize that is being promoted in Kenya, the MON 810 variety, has failed in South Africa.
Pingamizi za GMO zilipigwa jeki mwaka wa 2012 wakati serikali aliyekuwa Rais Mwai Kibaki ilipopiga marufuku vyakula kisaki nchini kwa misingi ya utafiti wa mwanasayansia wa Kifaransa Eric Seralini aliyehusisha GMO na saratani. Ann Maina ambaye ni mwanaharakati wa kupinga vyakula kisaki anasema kuwa utafiti huo bado unaibua wasiwasi mkubwa wa kiafya.
But when they were feeding mice on the MON 810 variety, the one that is going to be introduced in Kenya and commercialized, the rats developed tumors. And tumors, often when you get tumors, they can either be cancerous or not cancerous.
Japo utafiti huu ulitiliwa shaka, wale wanaopinga teknolojia hii wanasisitiza vyakula kisaki ni hatari.
You're going to get a lot of crossing, even for a farmer who feels I will maintain my local variety, but there's a lot of cross-pollination that might happen. At the end of the day, we lose our diversity.
Lakini kwa wanaoafiki teknolojia hii, hii ndiyo suluhu ya kuhakikisha chakula cha kutosha nchini.
Because we have already maize that is drought tolerant, that is here at Kenyatta University, where we have reduced its ability to lose the leaves when there is drought. And this is work that has happened here at Kenyatta University. We have cassava that we have reduced the cyanide because that is what kills geek people.
Kuondolewa kwa marufuku hii kunamaanisha kuwa mahindi kisaki yataanza kutumika nchini endapo yatapita utafiti wa kisayansi kwenye hatua ambayo serikali inaamini itapunguza gharama ya unga. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.